Dabi ya Kariakoo tarehe 8 ya mwezi wa 3 mwaka 2025 hapa jijini Dar es Salaam, ambapo Young Africans ndiyo mwenyeji wa mchezo huo akimkaribisha Simba Sports pale Benjamin Mkapa majira saa 1:15 usiku. Tayari kile ambacho kilikuwa kisubiriwa kwa hamu na mashabiki, wadau na wapenzi wa soka kimeshatangazwa. Watu walikuwa watamani kujua nani anakwenda kuwa Pilato wa dabi ya Kariakoo, nani anakwenda kuzisimamia dakika 90 za mchezo mkubwa na mgumu barani Afrika, lakini pia dabi ambayo inafuatiliwa zaidi Afrika Mashariki na Kati. Tayari tumefahamu nani anakwenda kuwa refali wa mchezo huo na tayari kila kitu kimeshawekwa wazi leo tarehe 5 ya mwezi wa 3. Mwamuzi wa mchezo huo anakwenda kuwa Ahmed Arajiga kutokea kule Manyara, na mara kadhaa amechezesha dabi nyingi za Kariakoo. Lakini pia fourth official wa mchezo huo anakwenda kuwa Amina Kianda kutoka Morogoro, lakini pia assistant referee anakwenda kuwa Mohamed Mkono kutoka Tanga, na assistant referee mwingine ni Kasimu Mpanga kutokea Dar es Salaam. Hao ndio ambao kwa asilimia kubwa wanakwenda kuisimamia vyema dabi ya Kariakoo. Kila mmoja amekuwa na maoni yake kuhusiana na Ahmed Arajiga ambaye ni mwamuzi, amekuwa na CV nzuri hususan kwenye michezo ya kimataifa, pia amekuwa akichezesha huko na hivi karibuni pia anakwenda kuchezesha michezo mbalimbali ya CAF Champions League. Yuko hapa Michael Hyera kutupitisha kwenye dabi ya Kariakoo, lakini hususan ubora na utambuzi wa matukio kwa upande wa Ahmed Arajiga. Hatujaona yeye akitamkwa mara kadhaa kwenye makosa ya kibinadamu. Atazungumza kuhusiana na ubora na umahiri wake. Vipi ndugu yangu?
Shwari kabisa, Ramadhani Karimu.
Ramadhani Mubarak. Inapanda?
Cha tatu leo.
Cha tatu, cha tano.
Cha tano kwako.
Cha tano, cha nne, wasema cha tatu.
Mimi nipo cha tatu. Nilichelewa kidogo.
Ulichelewa. Nikupongeze kama kweli.
Bla sisi ndo tunaanza leo bwana. Unajua mimi naitwa seminari kabisa.
Leo itakuwa watu wafunge.
Wa seminari tunaanza leo.
Itakuwa mtubu leo ile mkianza mwanzo mkiwa safi.
Kutubu tunatubu kila siku, tunaanza leo kufunga.
Leo si ndio wenyewe?
Basi sawa.
Au nimekosea?
Sema sina dhambi kubwa sana. Dhambi kubwa sana nazo mwanangu mmoja anaitwa Rashidi Hamisi.
Rashidi Hamisi. Na Rashidi Hamisi kweli anazo.
Unajua kibonge yule.
Zipo kwake.
Yule ana dhambi nyingi. Sema mwezi huu kidogo Mungu atafanya wepesi.
Michael, tayari Ahmed Arajiga amekabidhiwa dakika 90 za tarehe 8 dabi ya Kariakoo, Young Africans akiwa mwenyeji. Umakini na umahiri wa Ahmed Arajiga kwenye michezo mikubwa hususan dabi ya Kariakoo. Amemaliza Mzizima dabi tu wiki chache zilizopita.
Yes, ni mmoja kati ya waamuzi ambao kwa siku za hivi karibuni wamejijengea heshima ya kipekee. Ukiachilia mbali kulitengeneza jina, kwa sababu unaweza kutengeneza jina in a negative way. Unaweza kutengeneza jina kwa makosa mengi ya kibinadamu ambayo unayafanya. Lakini kwa Ahmed Arajiga amekuwa na nyakati nzuri ambazo zimekuwa ni chanya zaidi kwake, kwa maana ya jinsi ambavyo anasimamia sheria za mpira miguu zile 17 ambazo yeye mwenyewe pia yupo ndani yake, kwa maana yeye ndo anasimama kwa sheria namba 5 ya mwamuzi na wasaidizi wake ambao anasimama kwa sheria namba 6 ya waamuzi wasaidizi. Sasa kusimamia zile sheria zingine ambazo wao wenyewe wanahusika nazo pia, amekuwa ni mmoja kati ya waamuzi ambao so far unasema anaitendea haki kazi ambayo anaifanya, na tunajua mwamuzi wa mchezo wa mpira wa miguu anaweza akaifanya mechi ikawa nzuri ama ikawa boring kwa wakati mwingine. Lakini kwa Ahmed Arajiga, kwa kile ambacho amekifanya kwa siku za hivi karibuni, unatakiwa kumpa kongole. Kwa nini? Kwa sababu mara nyingi tumekuwa ni watu wa kuwasema waamuzi pale ambapo wanakosea, hasa hasa kwenye yale makosa ambayo yanaonekana hata katika jicho la kawaida, achilia mbali jicho la kiutaalamu ambalo mtu anaweza kusema labda ilikuwa ni tight sana, ama unahitaji sheria labda ya foul and misconduct uichimbe kwa ndani ndio ukute ile kosa ambalo linafanyika. Lakini kuna yale makosa ambayo baadhi ya waamuzi wanayafanya yanakuwa ni makosa common, yani ni kosa ambalo ukiangalia kwenye hali ya kawaida unasema hili alikuwa anatakiwa kuadhibu hivi, yeye ameenda tofauti. Lakini ukimwangalia Ahmed Arajiga utampongeza kwa sababu kwanza ni mtu ambaye yuko pancho kwenye matukio. Punctuality yake kwenye matukio, anafika kwa wakati kwenye matukio husika. Anafika kwa wakati na inakuwa rahisi kwake yeye kwa macho yake mwenyewe ya nyama kuona kile ambacho anatakiwa kihukumu kwenye kiwanja. Na nafikiri hapo ndipo ambapo anapata credit kubwa zaidi. Inakuwa ni ngumu hata kwa mchezaji kumdanganya. Kwa nini? Kwa sababu kila ambapo anatoa ishara ya either foul kufanyika ama kosa kufanyika, mwamuzi anakuwa kwenye position ambayo mchezaji akimwangalia akitaka kumdanganya anaona kwamba hapa siwezi kudanganya. Kwa namna yote huyu atakuwa ameona hiki ambacho mimi nimekifanya. Kwa hiyo Kile ambacho anakifanya, uwepo wake kwenye matukio kwa wakati sahihi imekuwa ni credit ya kwanza ambayo anaifanya, lakini pia kuamua hata kwenye matukio ambayo ni crucial, yani kuna tukio ambalo linatokea unasema hili lina utata kwa namna moja ama nyingine, yeye kwa uharaka anakuwa na majibu ambayo yanakuwa sahihi immediately baada ya kuliona tukio ambalo limetokea. Lakini ni mwamuzi pia ambaye anachezesha mpira ambao anakufanya kuwa rafiki katika wakati ambao anataka awe rafiki yako, lakini kuna moments ambazo mwamuzi unatakiwa kuwa harsh, unatakiwa kuwa kidogo na ukali ambao unaweza ukawa unauonesha. Naye pia anajaribu kufanya hivyo kwa maana ya kile ambacho anakionyesha akiwa ndani ya uwanja. Maana yake ni kwamba kuna muda anakuwa ni kama mzazi ndani ya uwanja, anakuwa familia kwenye uwanja, anatamani pia mpira uchezwe kwenye kiwanja, na hiyo hali inamfanya yeye kuwa ni moja kati ya waamuzi ambao wanabakia kuwa bora kwenye hilo eneo. Kwa hiyo tunategemea kuona kwamba uwepo wake kwenye Kariakoo Derby unaweza kuifanya Kariakoo Derby hii kuwa pia ni mechi ambayo wale wengine ambao huwa wanatazama mechi za Simba na Yanga ama Yanga na Simba pekee kuamini kwamba ligi yetu ipo kwenye standard ambazo ni bora na tupo kwenye daraja ambalo tunatakiwa kutajwa hivyo kwenye mpira wa Afrika pia.
Dabi ambayo watu wanaikumbuka sana ya 5-1, alisimama vyema pressure za wachezaji kwa wachezaji, lakini pia bato za hapa na pale, alikuwa akifika kwenye matukio kama ambavyo umezungumza, watu wamekuwa na pressure kwamba tayari amekabidhiwa tena Ahmed Arajiga, dabi hii itakuwaje?
Sasa kwenye 5-1 ni matokeo ambayo yalipatikana, lakini kwa sababu yeye alikuwa na kazi ya kuamua tu. Kama unakumbuka kwenye ile mechi ilitokea instance ya goli la 5 la Yanga walifunga kwa changamoto ya mkwaju wa penalti, alifunga Pacome Zouzoua. Ilikuwa tayari Simba ameshachukua goli 4. Yaani kwenye tukio kama lile mwamuzi anasema hawa washafungwa goli 4, hii penalti naweza nikaiacha tu maisha yakaendelea. Lakini angalia jinsi ambavyo alitenda haki kwamba inaonesha dhahiri kwamba umefanya madhambi kwenye box na adhabu kwenye eneo hili ni mkwaju wa penalti. Akaenda akaamua kwamba ni mkwaju wa penalti na kweli penalti ikaenda ikapigwa, maisha yakaendelea. Maana yake ni kwamba yeye aliamua sio kutokana na matukio ambavyo yameenda ama matokeo ambavyo anasoma kwenye ubao, bali aliamua kutokana na kile ambacho kimeonekana on the pitch kwamba umchezee madhambi Max yuko chini, na yeye alikuwa na advantage ya kushambulia zaidi, lakini yuko chini. Maana yake ni kwamba anatakiwa kupata faida ya kile ambacho kinaonekana kuwa kwa upande wake. Kwa hiyo unaweza kuwa unampongeza kwenye matukio kama haya kwamba hata katika wakati ambao pengine unaona kwamba hapa anaweza akawa anasema hii ni samee tu ipite, lakini anatoa maamuzi ambayo mwisho wa siku unampongeza. Na huo ndio mpira wa miguu. Hukumu kile ambacho kinaonekana uwanjani. Hata kama itatokea wanastahili kupata wapinzani penalti 3 ama 4, weka kama ambavyo yule refari anaitwa Smart yule wa Sumbawanga alifanya kwenye mechi ya Namungo na Simba kwamba penalti zimetokea ni penalti 3, naweka penalti zote 3 kwa sababu ni penalti, mnatakiwa kuadhibiwa. Haijalishi kama amepata penalti ngapi pa mechi, lakini since nimeona na hiki ambacho nakiona ni sahihi na amefanya kosa ambalo mnatakiwa kuadhibiwa hivi, basi waadhibu kwa kadiri ambavyo wanatakiwa kuadhibiwa. Kwa mimi kwangu nafikiri Ahmed Arajiga akisaidiana na wasaidizi wake, kizuri kwamba panel yake ile ya wasaidizi ambavyo imekaa, Kasim Mpanga mmoja kati ya waamuzi wasaidizi ambao wamebakia kuwa bora, Mohamed Mkono kutokea Tanga ni listi pia ambayo ni A list ambao mara nyingi wamekuwa na haya majukumu ya mechi za kimataifa. Unategemea kuona kitu ambacho kitakuwa ni bora. Kwa kwangu nafikiri inabakia kuwa ni listi ambayo as we speak tunategemea kuona kwamba itakuwa ni listi ya waamuzi ambao wataifanya Kariakoo Derby kwenye eneo hilo la waamuzi, pengine tukawa hatuna wasiwasi kwa sababu ya record zao kwa kile ambacho amekifanya kwa siku za hivi karibuni. Tutegemea kuona kwamba itakuwa perfect duo kwenye hiyo mechi.
Kiufupi, dabi kwa mikono salama.
Kwa waamuzi mpaka sasa hivi kwangu mimi moyo wangu ni mweupe kabisa, yani sina wasiwasi.
Na ulitegemea Arajiga atakabidhiwa.
Yes, best in, kwa sasa hivi ndiye ambaye ni mmoja kati ya waamuzi ambao kwenye daraja la juu sana. Na CAF pia wana monitor mechi za namna hii, yani hata wanapompa hizo mechi zingine kubwa za kimataifa wanaweza kawa wanaanza kumwangalia kuanzia huku kwamba ulipewa mechi ambayo sio tu mechi ya mpira wa miguu, mechi ambayo ni top top match kwa ligi kuu ya Tanzania kwa maana ya NBC Premier League, lakini pia ni mechi ya dabi, yani ni mechi ambayo ni dabi ya Kariakoo ambayo ni moja kati ya dabi ambazo Vyanzo mbalimbali vinataja namba kwenye dabi ya kwanza, pili, ya tatu, ya nne, ya tano, lakini ukiangalia wote kwa mjumlisho wao hauwezi ukaiona inatoka kwenye top 5 derbies, best derbies kwa Afrika. Kwa yeye kuwa kwenye hiyo sehemu, mimi kwangu nafikiri Arajiga kwenye eneo la waamuzi tupo mikono salama.
Shukrani sana.
Shukrani.